Hapa studio ambapo moja kwa moja ninalo gazeti Habari Leo mkononi, ambalo habari kubwa lenyewe inasema mahakama ya mafisadi yaiva, Mwakyembe asema ikikamilika wananchi wataambiwa. January Makamba anasema tulihitaji rais aina ya Magufuli na tumempata. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini waziri adokeza vigezo vya ada elekezi kwa ada elekezi shule binafsi. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili. JWTZ wasaka waliozama Kilombero. Habari hii inatoka kule Morogoro, na kuna habari picha hapa kwenye gazeti la Habari Leo inamuonyesha mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta akikabidhiwa jezi wakati wa utambulisho makao makuu ya klabu ya KRC Genk mjini Genk, Ubelgiji jana, baada ya kusaini mkataba wa kuitumikia klabu hiyo. Hiyo ni gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, CCM yaridhika maandalizi uchaguzi wa marejeo, lakini waganga tiba asili wavurugana. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini mpango wa serikali warejeshwa ni baada ya bunge kubaini kasoro kadhaa. Chagonja Mtweve rasi wapya Mwanza na Katavi. Ni gazeti Zanzibar Leo. Mtanzania fikra ya kinifu, Zitto Lissu waibwaga serikali bungeni, ilitaka kupitisha hoja kwa kuvunja taratibu, wakashtukia, wamtaka Rais Magufuli awawajibishe AG Masaju na Dr. Mpango. CUF wampa mtihani Jecha. Lakini vile vile ukiachana habari hiyo inasema Saliboko huru kesi za fedha za IPTL. Hiyo ni gazeti Mtanzania. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini. Warioba ahofia Zanzibar kugawanyika vipande, awaasa Seifu Dr. Shein asema wakae, asema uchaguzi isiwe kikwazo. Hadhi ya bunge ya shuka, serikali yapigwa bao, yalazimika kuondoa hoja. Mwanza Katavi wapelekwa makamishna wa polisi. Tanzanite 1 yageuka jipu. Lakini siri za wanawake za tikisa bungeni, mbunge Saidi Kubenea azitaja hadharani. Ni gazeti Raia Tanzania. Jambo Leo, sauti ya watu, sauti ya jamii, linasema Sumaye aiangukia serikali, VVU vyaanza kujenga kinga. Ni habari inapatikana katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Jambo Leo. Lakini serikali yanywea, wabunge upinzani wachachamaa, wataka waziri ajiuzulu. Zitto Lissu wa mkaba koo Chenge, serikali yaondoa hoja. Kamishna Paul Chagonja Mtweve wang'olewa polisi. Ni gazeti Jambo Leo. Tukitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inayosema posho za wabunge kutafuna bilioni 70, robo yake yatosha kugharimia matangazo live ya bunge TBC kwa miaka 4. Habari kamili ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini polisi anasa 7 waliokimbia wizi makontena 11,000. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini kwa habari picha hapa inamuonyesha waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye akiwa akimsikiliza mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda wakati akizungumza na wananchi wa mji mpya wa eneo la Mabwepande, Dar es Salaam, wakati wa kutatua mgogoro wa ardhi na shamba yaliyovamiwa likiwemo la Sumaye, na ambapo pia yupo diwani hapa wa Mabwepande Susan Masawe. Ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari kubwa inasema serikali ya umbuka, Ukawa ya kuhamisha hoja ya waziri wa fedha kuhusu mpango wa maendeleo wa taifa. Lissu Zitto wataka AG Dr. Mpango watumbuliwe. CUF yaungwa mkono kila kona. Habari kamili ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini mke wa Kafulila amchokonoa Chenge, huyo ni Jessica. Ni habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Uhuru, Sumaye aiangukia serikali, kiwanda cha chai cha taifishwa. Lakini Rais Dr. Magufuli azidi kupanga safu, ateua makamanda waandamizi polisi kuwa maras, wakuu wa mikoa wilaya wawekwa kwenye darubini. Lakini kigogo Rita aachiwa. Ni gazeti Uhuru. Daily News, mpango wa maendeleo wa serikali wenyewe wawekwa kapuni, wawekwa pembeni, utajadiliwa wakati mwingine. Mpango wa maendeleo wa mwaka 2016 17 hadi 2020 2021 wawekwa kando, wawekwa kwenye makabati, hautajadiliwa tena. Lakini vile vile mahakama ya mkuta hana hatia boss wa Rita, ni kuhusiana na zile pesa za IPTL. Ni huyo ni Philip Saliboko. Lakini vile vile serikali yaendelea kufanyia kazi swala la bei elekezi kwa shule binafsi. Ni gazeti Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa inasema wanadiplomasia wenyewe Wapingana na hoja ya kurudia uchaguzi Zanzibar. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Guardian. Lakini serikali yenyewe yaendelea kupingana na upinzani, ndivyo ni kuhusiana na kujiondoa kwa baadhi ya vyama kuelekea katika uchaguzi. Lakini vile vile inasema serikali, kuna habari nyingine inasema serikali yaondoa mpango wake wa maendeleo ambao ulikuwa ujadiliwe kule bungeni. Ni gazeti The Guardian linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Tukiachana gazeti hilo sasa, katika kurasa zake za mwanzo tugeuze magazeti haya tutazame kwa upande wa michezo na burudani, ambapo tunaanza na gazeti hilo hilo la The Guardian, ambapo habari kubwa kwa upande wa michezo na burudani kwenye The Guardian ni kuhusiana na ligi kuu, ambapo inasema Yanga Simba kuchuana na timu ambazo zenyewe zinasaka kuondoka katika nafasi za chini za msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini vile vile anasema Hajibu yupo katika mpango wa kwenda kubadili ile nafasi ya Farid Musa alikuwa aende majaribio kule Slovenia. Lakini vile vile ukisema kuna habari nyingine inasema kliniki ya kuogelea kuanza Februari 15. Angelique Kerber yeye asema yuko tayari kukabiliana na Serena Williams. Hiyo ni kimataifa zaidi katika michuano ile ya tennis ya Australian Open. Daily News upande wa michezo na burudani, Yanga Simba viwanjani leo kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini baraza la michezo lenyewe lasema lajipanga kuandaa wana riadha kwa ajili ya michuano mbalimbali ambayo itakwenda kuanza. Lakini Mbuyu Cup ile beach volleyball kuendelea leo katika michezo na burudani itakayofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Tukiachana gazeti Daily News upande wa michezo na burudani, twende Uhuru upande wa michezo na burudani, ambapo tunaambiwa Yanga Simba SC kuwavaa wagosi Mkwakwani, taifa vumbi kutimka, lakini Azam kuimarika zaidi Zambia. Ni gazeti Uhuru upande wa michezo na burudani. Lakini Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, Yanga Simba mguu kwa mguu, lakini rasmi Samatta mali yake KRC Genk. Na kuna habari picha hapa inaonyesha mchezaji huyo wa kimataifa Mbwana Samatta akipokea jezi wakati wa kumtambulisha kwa waandishi wa habari kwenye klabu hiyo ya KRC Genk ya kule Ubelgiji. Nipashe upande wa michezo na burudani, moto wa Simba da Yanga kulipua Tanga. Nahodha wa Yanga Nadir Haroub Cannavaro anarejea uwanjani wakati ligi ya bara ikitinga duru ya pili. Samatta uwanjani Ubelgiji Jumamosi. Lakini habari Jambo Leo upande wa michezo na burudani, Simba da Yanga Tanga, Samatta mambo safi Ubelgiji. Lakini vile vile kuna habari inasema zampongeza Malinzi kuomba radhi. Ni idara mbalimbali za michezo zaendelea kumpongeza Bwana Malinzi kwa kuomba radhi. Lakini raia Tanzania upande wa michezo na burudani, Samatta akabidhiwa jezi namba 77 Genk. ZFA Malinzi watofautiana, lakini Yanga kuwavaa wagosi Mkwakwani. Habari kamili ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Mtanzania upande wa michezo na burudani inasema Simba kazini, Yanga kuipoteza Azam, lakini Samatta mambo safi Genk. Na kuna habari hapa inahusu wasanii inasema story ya Barnaba na dogo huyu acha kabisa. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Mtanzania. Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani, makamu wa rais ZFA amvaa Malinzi ni Haji Ameir, lakini mafunzo JKU kazeni buti ni Dr. Shein awashauri hao, ataka zijiamini zishinde mechi za nyumbani. Ni katika michezo ile ya kimataifa ya shirikisho la soka barani Afrika, anazungumzia klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Habari Leo upande wa michezo na burudani, Simba Yanga leo tena. Bai Ikangaa Majaliwa kushiriki riadha leo. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo atakuwa mgeni rasmi katika mbio maalum za kumpongeza Dr. John Pombe Magufuli kuchaguliwa kuwa rais wa Tanzania wa awamu ya 5. Licha ya kuwa mgeni rasmi, waziri mkuu pia atashiriki mbio za kilomita 5. Kimataifa, Rwanda Kongo pata chimbika chani leo. Kumbuka ni ile michuano, ni mechi za robo fainali kwenye hiyo michuano ya wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Tukienda kwenye magazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee, tunalo gazeti Bingwa hapa linasema Samatta kimeeleweka, akabidhiwa jezi, hasira za Yanga sasa Azam na Simba kufanya kazi ya ziada. Lakini kimataifa inasema Neymar kucheza chini ya Guardiola, nataka kucheza chini ya Guardiola, ni Neymar anasema hivyo. Lakini Simba makamuzi kama kawa, Mayanja amkomalia Dani Lianga. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili nasema pigo De Bruyne kuikosesha City taji, Van Gaal asema hana mpango wa kubwaga manyanga pale Manchester United. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho ambao wenyewe upo kimataifa zaidi. Tukiachana na gazeti hilo sasa tutazame gazeti la Championi ambalo nalo pia lina habari kubwa, anasema asanteni kwa kuja, Tanga moto da moto, ngoma Kamusoko Tambwe wapewa kazi maalum Tanga.
Kiza amzuga Tambwe kiaina, lakini Samata safi Jenk Katumbi amfuata, Niyonzima apewa msosi wa kumzuia Cheche. Ni gazeti Championi ukurasa wake wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni kimataifa zaidi, ambapo tunaambia Van Gaal siku zake zinahesabika, lakini awapiga bao Messi, Neymar na Ronaldo. Ni Suarez huyo, ni katika ufungaji ambapo mpaka hivi sasa yeye amefikisha mabao 30 kwa msimu mzima katika mechi zote alizocheza. Lakini Arsenal, Manchester City mzigoni FA, ndivyo linavyoandika gazeti hili.